Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Bwana. Kwa majina yangu naitwa Bryan Frenki. Siku ya leo nimekuja na neno la faraja. Watu wengi sana huwa tunakata tamaa kutumika mbele za Bwana. Mwisho wa siku tunapotelea kabisa kwenye dhambi na vitu vingine viovu na vitu vibaya kabisa, na mwisho wa siku tunakosa ile ahadi ya uzima wa milele. Sasa siku ya leo nimekuja na neno la faraja kwako wewe ambaye unajiona unajisikia upweke, unajisikia unyonge, unajisikia udhaifu, unajisikia kwamba umefanya sana kazi ya Bwana na sasa mbona matokeo hayatokei, mbona nipo katika hali hii? Nataka nikwambie kitu kimoja, usikate tamaa. Shetani anapanga, shetani anafanya mipango, anataka akufanyishe wewe ujisikie katika hali hiyo, mwisho wa siku ukate tamaa, uonekane kwamba labda umetoa sana, umefunga sana, umeomba sana, lakini bado haupokei. Hizo zote ni ajenda za shetani. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 2, anasema kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Mungu anaujua umaskini wako, anajua hali yako yote ambayo unaipitia sasa. Hii ni hali ya sasa tu, isikusumbue kwa chochote. Lakini wewe asili yako au mbele yako wewe ni tajiri. Yaani wewe mbele yako una afya, wewe mbele yako una uzima, wewe mbele yako una kibali, wewe mbele yako una neema, una uzima wa milele huko mbele yako. Kwa hiyo shetani amepanga kuwajaribu, anakuwatupa baadhi yenu gerezani, mjaribiwe, mtakuwa na dhiki. Lakini anasema kuwa mwaminifu hata kufa, naye Mungu atakupa taji ya uzima. Kwa hiyo usikate tamaa. Shetani ndicho anachokitaka ukisikie hicho, anataka usikilize hali ya saizi ili ukate tamaa. Lakini nataka nikwambie, maelfu ya watu wanaokoka, maelfu ya watu wanaomba kwa ajili yako, mamilioni ya watu wanafunga kwa ajili yako, ili tu Mungu aweze kuwasaidia watakatifu, watu wote waliompokea waweze kusimama na kurithi ile ahadi ya uzima wa milele ambayo ameiweka kwa watu wote ambao wakimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chao na kuamini mioyoni mwao kwamba Mungu alimfufua katika wafu, wataokoka. Watu tumekaa tunaomba, watu wanaomba, watu wanafunga, watu wanatoa sadaka kwa ajili yenu, kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya watu mbalimbali, ili jina la Mungu lizidi kutukuzwa. Lakini shetani anataka akufanye wewe ujifili thoro, ujifili mpweke, ujifili dhaifu, ujihisi mnyonge, ujihisi hauna chochote kile, ujihisi umefanya kazi sana, umetumika sana mbele za Mungu, na mwisho wa siku ukate tamaa kwamba hauoni matokeo. Mpendwa, nataka nikwambie hauko peke yako unayemtumikia Mungu. Wapo watu wengi sana, yapo mamilioni ya watu wengi wanao bado mtumikia Mungu na wanamwamini Mungu kwa moyo ulionyoka sana. Wapo wengi sana. Usikate tamaa, endelea kufanya bidii na jitihada katika kumtumikia Mungu. Sasa nataka nikupe mfano wa mtu mmoja. Huyu mtu alipitia hali yamkini ambayo unaipitia saizi, lakini pia hiyo hali nimewahi kuipitia na ninaipitiaga wakati mwingine, hiyo inakuja, lakini usimsikilize shetani. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atatukaribia. Tumkaribie Mungu naye Mungu atatukaribia sisi. Amina. Tukimpinga shetani atakimbia. Tunampinga kwa nini? Kwa kujua kabisa kwamba tupo watu wengi sana tunaomtumikia Mungu. Kwa hiyo endelea kufanya jitihada, endelea kutengeneza, endelea kuomba, endelea kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa uzuri sana. Mwisho wa siku utawasaidia watu wengi sana kwenda kwa Mungu. Amin. Anasema hivi, nikiinuliwa juu nitawavuta wengi kwako. Amin. Upendo katika Bwana. Maneno haya ni maneno mazuri sana, ni maneno yenye nguvu na kibali kwa wote wanaomjia Mungu, kumtumikia Mungu. Sasa tuende tukamwangalie mtu huyu. Huyu mtu anaitwa Eliya Mtishbi, mtu wa Gileadi. Eliya Mtishbi akiwa nabii wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ametumika sana kwa Mungu, ameangusha miungu wa bahari, amefanya vitu vikubwa sana katika utukufu ule wa Mungu. Sasa katika ile Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19, ukianzia kusoma kuanzia ule mstari wa 10 na ukianzia mstari kuanzia tuseme mstari wa kwanza, lakini sasa tutazungumza kuhusu huu mstari wa kuanzia wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Amina. Twende pamoja tukajifunze habari ya mtu huyu ambacho kitu kilichotokea. Huyu Eliya akiwa amefanya hayo mambo, amewaua manabii wa Baali, wamefanya uole uovu. Sasa Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme katika Israeli akaenda kumsimulia mke wake Yezebeli kwamba Yezebeli, kilichotokea 1 2 3, Eliya Mtishbi amekuja na mvua imerudi imenyesha tena. Yezebeli kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni wachongezi, alikuwa ni mke wa Ahabu huyu Yezebeli. Amesababisha manabii wa bahari watu waanze kuabudu bahari katika Israeli. Ameleta hiyo mifumo na maashera yapo pale katika Israeli. Akakasirika, akaadhimu kumuua Eliya Mtishbi. Eliya ndipo akakimbia. Sasa Eliya alipokuwa amekimbia akaenda jangwani, amekaa jangwani, akaadhimu akamwambia Mungu, Bora hata najisikia kufa, bora hata uhai wangu utoke, uhai wangu uchukue uhai wangu, akiwa anajisikia mnyonge na mpweke sana Eliya. Lakini alipofika katika mlima wa Horebu, sauti ya Bwana ikamjia Eliya katika nyanja tatu kama hivi. Ukaja kwa njia ya upepo, kupiga miamba, mawe yakapasuka, lakini hakuwepo sauti ya Mungu ikutokea. Lakini mara ya pili ikaja katika hali ya tetemeko, mara ya tatu katika hali ya moto, ndipo ikatoka sauti mororo katika ule moto. Amina. Eliya akamwambia Mungu, tazama mimi nina wivu, nimebakia nabii wa Bwana peke yangu. Nimebakia nabii wa Bwana peke yangu katika Israeli, na hamna mtu yote ambaye analitii jina lako. Nimebakia mimi mwenyewe tu katika Israeli yote, ambaye ndio mtu ambaye ninatumikia Mungu kwa moyo mkamilifu na moyo wa kunyoka sana. Amina. Lakini Eliya pia amekwisha kusahau kuna manabii ambao pia Boazi alikuwa amewaficha zaidi ya manabii 100. Amina. Walikuwepo kule ambao walikuwa wanawalisha chakula kipindi chote ambacho njaa ilikuwa imekaa katika Israeli kwa miaka 3.5. Sasa Eliya anamwambia Bwana jambo hilo kwamba tazama, nimebakia nabii wa Bwana peke yangu, nimebakia peke yangu ninayemtumikia Mungu, nimebakia peke yangu ninayeomba kwa mtu wa sasa, nimebakia peke yangu ninayefunga, ninayetoa. Unajiona huko hivyo, anataka ujifikie hiyo soro, ujisikie huo unyonge, ili uache kumtumikia Mungu, ili ukate tamaa, ili urudi nyuma. Mungu akamwambia nini Eliya? Tazama alichokuja kumwambia. Ukianza kusoma kuanzia ule mstari wa 15, 15, 16, 17. Akamwambia basi rudi katika njia ya Dameski, kamtie Hazazeli, kampake Hazazeli awe mafuta, awe mfalme katika Shamu. Lakini pia kampake mafuta Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme katika Israeli. Lakini bado pia hapo kampake pia Elisha mwana wa Shafati mtu wa Abel-Mehola awe nabii mahali pako. Mungu anaanza kumreplace Eliya, kumtia nguvu kwamba kumbe kuna vitu vipo bado, kumbe kuna watu bado hapo wanamtumikia Mungu. Hakuishia hapo, anasema ule mstari wa 18 kwamba pamoja na hayo yote nitajisazia watu zaidi ya 7,000 katika Israeli ambao hawaliitii jina la Baali, ambao hawamtii Baali, bali wanamwamini Mungu wa mbinguni. Tayari nimeshaenda kujidhihirisha na watu wote wameshanikubali mimi Mungu. Mimi, kuna watu hapo ambao wanamnitumikia mimi Mungu. Kuna watu zaidi ya 7,000 wako nyuma. Bado kuna manabii, bado kuna wafalme ambao mimi ninawatia mafuta waende kusimama. Ninaenda kureplace, ninaenda kubadilisha mfumo wa Ahabu, ninaenda kubadilisha mfumo wa Ben-Hadadi ambao uko Sham. Nitakwenda kubadilisha hiyo mifumo yote. Amina. Tazama ni utukufu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kumfariji Eliya baada ya kuona kwamba yuko mpweke, lakini Mungu anamwambia hapana, nina watu wengi, nitajisazia watu 7,000. Wapo watu wengi sana ambao bado wananitii mimi na kunihitaji mimi Mungu na kuniamini kabisa katika moyo mkunjufu. Hivyo shetani anataka mwanadamu yote ajisikie kweli kwenye hali ya unyonge, ya unyonge, ya unyonge kwa namna hiyo hiyo. Na hilo neno kweli Mungu alilitimiza. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 22 ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 10, tunamuona pale kuna vita ambayo ilienda kufanyika kule Ramoth Gileadi, ambapo Yoramu ambaye alikuwa ni uzao kutoka katika uzao wa kina Ahabu. Manake hapa tukumbuke Yehu alipokuja kutiwa mafuta ni kwamba kuja kupindua au kubadilisha mfumo wa kifalme, anabadilisha mfumo wa unabii, anabadilisha mfumo wote ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana na udhihirisho wa Mungu uweze kuonekana. Tunaweza kumuona sasa hapo huyu Yoramu anaenda kupigana vita na Hazazeli ambaye alikuwa ni mfalme wa Shamu. Kwa ameshatiwa mafuta Hazazeli kwa mfalme katika Shamu. Alipojeruhiwa Yoramu amefika Yezreeli kwenda kupumzika, kwenda akiwa na majeraha, amejeruhiwa vibaya sana. Sasa Yehu mwana wa Nimshi ndipo akaenda Yezreeli kumuua Yoramu, kwenda kummalizia. Tukumbuke Yoramu amejeruhiwa na Hazazeli, na ndipo neno la Bwana linatimia ambalo alimwambia Eliya Mtishbi mtu wa Gileadi, kumwambia kwamba atakayeokoka na upanga wa Hazazeli ambaye ni mfalme wa Shamu, basi Yehu mwana wa Nimshi atamuua. Ambaye akiokoka na upanga wa Yehu mwana wa Nimshi, amesema Elisha atamuua. Kwa hiyo tunaweza kuona linki tatu, ambaye akiokoka na watu wa dunia Israeli, maana Yehu atamuua. Ambaye akiokoka na Yehu, Mungu mwenyewe atakuja kufanya hiyo hukumu. Kwa hiyo hakuna sehemu pa kuponea. Kinachohitajika nini? Ni watu waliokamilika moyo na kuelekea sana, hao ndio Mungu atawathibitisha. Hivyo Mungu akawa amelitimiza hilo neno. Basi mpendwa, kwa nini ujione sasa uko mnyonge unayemtumikia Mungu? Hapana, fanya bidii, hauko peke yako. Kuna maelfu maelfu mamilioni ya watu wanamtumikia Mungu, wanaomba leo kwa ajili ya watakatifu, wanaomba leo watu waweze kukaa katika utukufu ule wa Mungu, hata ule utimilifu wa dahari. Usikate tamaa mpendwa, simama. Wewe ambaye unajiona mdhaifu, mwambie Mungu nitie nguvu. Neema ya Mungu ni nyingi sana, neema ya Mungu ni kubwa sana, kushinda hata huo ugonjwa wako, kushinda hata hiyo dhambi yako, kushinda hata jambo lolote lile ambalo unaliona kwako ni gumu. Neema ya Mungu ni nyingi sana. Mwambie Mungu akupatie neema yake, uweze kukaa katika utulivu na faraja ya neno lake likapate kukaa katika maisha yako.
Basi nisio na maneno mengi, nikutakie siku njema, neema ya Mungu ikubariki. Kasome vitabu hivyo uweze kupata maarifa zaidi, uweze kuelewa zaidi kwa upana zaidi. Natumaini neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.